Bana vipi?
Ah, ngoja niongee na press mara moja. Naam. Mko nini sasa?
Nishikie.
Eh? Hawapo kweli?
Ah, tupo shekhe. Wewe si umetuma kwenye group na tumejitokeza.
Wewe mmekuja ngapi kwa sana?
Na sisi tupo nani?
Watano.
Tupo wawili au wengine? Naona sio hajapata taarifa.
Ah, taarifa wanazo.
Hii tumeisambaza. Unajua mvua imenyesha huko.
Tutawapa nani bana?
Sogeni basi msizuie magari yako.
Oya, hapo nani ipo vizuri mwanga.
Ah, sio iko vizuri. Ah, vipi sasa?
Oya shehe, sogea gari sio ikapita watu wanataka kupita.
Pita pita.
Anapaki hapo. Wewe endelea kufanya mahojiano kiongozi.
Ah, twendeni basi twendeni.
Mimi niko sawa kwa sababu lenzi yangu kubwa. Oya, weka hapo. Mwekee karibu kabisa hizo mic.
Tumerejea tayari kutoka Mbeya ambapo tumeweza kupata point 6 katika michezo miwili ya kule, na timu itaanza mazoezi kesho, itaendelea mazoezi uwanja wa Uhuru, lakini tunakuja na kampeni moja kubwa. Tunahitaji points 15 ili turejeshe ubingwa wetu, na tuna mechi 5 mfululizo uwanja wa Uhuru. Tunacheza na Coast Jumatano, tunacheza Ijumaa na Kagera, tutacheza tena na Azam, Mtibwa na Ndanda, mechi 5 mfululizo. Tukishinda mechi hizo bila kutegemea matokeo wenzetu, sisi tutatetea ubingwa wetu.
Ahmed. Mpige Kagere.
Kwa hiyo sasa tunakuja na kampeni ya do or die na points 15 za Dar es Salaam.
Wale kule Kagere.
Mimi si nipo terminal 2.
Points 15 za Dar es Salaam ni lazima tuzichukue kwa sababu ili tuweze kudefend title ambayo tunaitetea hivi sasa.
Eh, wewe uko wapi?
Tunaomba wapenzi wa mikoani wametuunga mkono sana. Mbeya tumeungwa mkono, Musoma, Mwanza, Kagera, watu wamejitokeza kwa wingi sana.
Kati na wachezaji ndio wameshuka sasa.
Na mara nyingi sisi huwa tunajitokeza kwa wingi sana kwenye mechi za kimataifa.
Ndio wale pale kina Kagere wale.
Sasa kampeni yetu ni kuhakikisha tunajitokeza kwa wingi kwenye mechi 5 za Dar es Salaam. Do or die 5 games, pata points 15. Kwa hiyo tunaomba wana Simba wajitokeze kwa wingi katika mechi 5, tuanze Jumatano. Kama tunaweza kujaza uwanja wa watu 60,000, uwanja wa Taifa, tushindi uwanja wa Uhuru wa watu 15,000 mpaka 20,000. Kwa hiyo tunawaomba sana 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 wana Simba waje kwa wingi katika mechi 5 zinazofuata. Tunaanzia Jumatano. Tunahitaji points 15, hatujali matokeo ya Yanga ashinde afungwe, sisi tunahitaji points zetu 15. Basi katika mechi 8 tunahitaji points 15 na tunazo mechi 5 mfululizo Dar es Salaam. Hilo ndo ambalo ningewaomba sana wana Simba walifanya kwa hivi sasa. Yes.
Kwa kuna kitu ulisema utawaambia Watanzania leo ukishuka airport, ndio hicho au ni kingine umeona squad haifiki?
Hicho ni kitu kikubwa sana kwa sababu sisi tunaenda na mipango yetu ya muda mrefu na mipango ya muda mfupi. Mpango wa muda mfupi ni kupata points 15 sasa hivi katika mechi 5 zinazokuja, back to back 5 tunazo zote, lazima tupate points 15. Kwa hiyo ni kampeni kwa wanasimba, kwanza kila mtu ahakikishe kwamba anakuja uwanjani. Tunataka mechi hizi tujaze mechi 5, kama tumejaza na Vita na Nkana na si Al Ahly, lazima tujaze mechi 5 za ubingwa. Tunahitaji mechi 5 points 15 za kucheza za kuwa mabingwa wa nchi. Tunatetea tena ubingwa wetu. Tunajua tutauchukua, lakini lazima tuende kwa hatua. Na iwapo kama tukishinda hizo mechi 5, mechi yetu na Sevilla tutaomba TFF ndio tukabidhiwe kombe la ubingwa wa ligi kuu tarehe 23 mwezi huu.